Kina Kennedy, umeona wameanza kina Larry Bwalya, lakini hapana shaka kina Miraji kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kwa aina ya mpira ambao wanacheza katika uwanja wa Taifa bado ni kitu ambacho tulikitarajia, hasa ukizingatia kwamba wanacheza na Majimaji. Of course ndio Majimaji iko daraja ya kwanza, inafanya vizuri, ipo katika nafasi ya tatu, lakini bado huwezi kuilinganisha na Simba. Na kikubwa ambacho pengine kwa Majimaji ambacho walichokifanya ni kucheza mchezo wa wazi. Kama pengine wangeweza kuheshimu, wangeweza defensive game, pengine wangeweza kutokupata matokeo haya, lakini kufungwa ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo kwa Simba kushinda mabao 5 ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kutokana na tofauti ya uwezo walionao Majimaji, lakini pia na ukilinganisha na Simba.
Kwa upande wa Simba, kipi ambacho umekiona cha tofauti kutoka Champions League kuja kunako mchezo wa FA?
Kikubwa nimeona determination. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa mfano ukimwangalia Larry Bwalya, ukimwangalia mtu kama Miraji, ukimwangalia hata Kameta, ukimwangalia leo Saidi Ndemla ambaye hapana shaka alikuwa ni chachu kubwa kwenye safu ya kiungo, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja bado wamethibitisha kwamba wana ubora ambao wanastahili kucheza mechi zozote kubwa, ukiachilia mbali mechi kama hizi ambazo kwa matokeo haya ni matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia.
Kwa haya mabao yaliyopatikana, pengine ni ukame wa wale ambao walikuwa wapate nafasi wamekionyesha kitu kunako mchezo huu ama la?
Kwa magoli mtu kama Meddie Kagere unaona kufunga, au mtu kama anaingia Miquissone anakwenda kufunga, ni kitu ambacho bado kinaendelea kuthibitisha ubora wa kikosi cha Simba, kwa maana ya wale ambao huwa wanaanza, lakini hata wale ambao huwa wako katika nafasi ya kutokuanza, ambao leo umeona wamepewa nafasi, lakini bado wametekeleza kile ambacho wapenzi na washabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanatarajia, kwa maana ya kushinda, sio tu kushinda bao moja, bali kushinda kwa idadi kubwa magoli kama haya.
Kuna baadhi ya wachezaji tetesi zimeenea kwamba watakuja kutoka kwa mkopo kwenda kunako klabu zingine. Kwa kiwango ambacho wamekionyesha, itakuwa ni nafasi nzuri ya kwenda kuzima huko ama la?
Na ni kweli ukiangalia wachezaji ambao tetesi, mtu kama Kennedy unamwona pale kwenye safu ya ulinzi amecheza leo na Ame, ukimwangalia mtu kama Kameta upande wa kulia, ukimwangalia mtu kama upande wa kushoto kule ambaye of course anashindana na Tshabalala, ukiwaangalia kweli kwa performance yao bado ni wachezaji ambao wanastahili, lakini sometimes pia kutokucheza huwa kunampelekea mchezaji kupunguza kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo sababu za msingi kama itakuwa ni kuwapeleka kwa ajili ya kwenda kucheza, of course itakuwa ni sababu, lakini ukiangalia kwa uwezo wao hapana shaka bado ni wachezaji ambao wamethibitisha kuwa na uwezo, lakini kwa sababu huwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza, kama sababu itakuwa ni hiyo, kama wakienda Polisi au timu nyingine yoyote ambayo inashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hapana shaka bado ni wachezaji ambao wanaweza wakaenda kwenye timu hiyo na wakawa wanategemewa kutokana na uwezo waliokuwa nao.
Mbali na mchezo, nataka kidogo tuzungumze nje ya mchezo. Tumeona polisi wamemtambulisha Kevin Patrick Yondani, mchezaji kwa mkataba mwaka mmoja. Yapi unayoona Yondani anaenda kuambukiza kwa vijana wa polisi?
Yondani anakwenda kuambukiza ile character ya ushindani, kwa sababu Yondani ni miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa na consistency katika performance. Ukizungumzia wachezaji ambao wamekuwa wameperform katika miaka 10 mfululizo, hapana shaka huwezi kuacha kumtaja Kevin Patrick Yondani ambaye amekuwa pamoja na kina Agrey Morris. Kwa hiyo kwa kile ambacho atakwenda kuambukiza wachezaji wa Polisi ni ule tabia yake ya ushindani ambayo amekuwa nao tangia anaanza kucheza Simba, baadaye akaenda kucheza Yanga. Lakini kama vile ambavyo sasa hivi tunaona kwa mfano katika kikosi cha Ruvu Shooting, namzungumzia mtu kama beki wakati ambaye ametoka kule Kagera Sugar, nani Juma Nyoso, ambaye amewaambukiza ule ushindani, amewaambukiza pia walinzi wengine. Kwa hiyo kwa Kevin Patrick Yondani kwa kwenda pale Polisi, maana yake ni kwamba kwa wale walinzi ambao watakaokuwa wanacheza nao atawaambukiza ile tabia ya ushindani, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo walinzi huwa wanatakiwa kuwa navyo ni tabia ya ushindi, ni tabia ya kutokubali kushindwa. Principle ya ulinzi is very simple, ingawa makocha hawataki kufundisha hivyo, kwamba kocha anaweza kukuuliza kwamba nyie mmefungwa goli 5-0, lakini ni jambo la ajabu timu kufungwa goli 5, hakuna beki hata mmoja ambaye angalau hata ana yellow card. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kina Kevin Patrick Yondani utavipata kwamba ndio mmefungwa, lakini basi angalau hata ule uthubutu wa kujaribu kuzuia ulionekana na ukapelekea kupata mtu yellow card. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo anaweza akaenda kuambukiza wale walinzi ambao watakuwa wanafanya nao kazi ya kulinda.
Shukrani.
Asante bwana.